Nyumba 100 Ulanga zazuliwa na upepo. Mvua zinazoendelea kunyesha nchini katika maeneo mbalimbali zinaendelea kuleta athari ambazo zaidi ya nyumba 100 zimeuzuliwa paa na nyingine kubomoka baada ya mvua kubwa inayoambatana na upepo kunyesha katika kijiji cha Mavimba, kata ya Milola, wilaya ya Ulanga, mkoani Morogoro. Baadhi ya wahanga waliopata changamoto hiyo wanasema mvua hiyo iliambatana na mawe iliyenyesha ambapo nyumba za miti ziliharibiwa. Mwenyekiti wa kijiji hicho Hassan Ali amesema baada ya mvua hiyo kunyesha wamelazimika kulala nje hadi saa 6 usiku huku jitihada mbalimbali zikiendelea. Mbunge wa jimbo la Ulanga Salim Aluladi Hashamu ametembelea katika kijiji hicho kujionea athari zilizojitokeza, ambapo amewataka wananchi kuchukua tahadhari hasa kipindi hichi cha mvua. Ni taarifa kutoka Morogoro. Hatimaye mvua zinazoendelea kunyesha nchini katika maeneo mbalimbali zinaendelea kuleta athari ambapo zaidi ya nyumba 100 zimeuzuliwa paa na nyingine kubomoka baada ya mvua kubwa iliyoambatana na upepo kunyesha katika kijiji cha Mavimba, kata ya Mlola, wilaya ya Ulanga, mkoani Morogoro. Asiyeona apewa kibali cha kumiliki bunduki. Raia wa Marekani Terry Sander ambaye ni mlemavu wa macho ameibua mjadala baada ya kupata kibali cha kumiliki bunduki licha ya hali yake ya upofu. Terry Sander ambaye anatumia fimbo maalum ya matembezi aliweza kufuata mchakato wote wa maombi ya kibali cha kumiliki silaha, jambo ambalo limezua maswali kuhusu sheria za udhibiti wa silaha nchini Marekani. Aidha, mlemavu huyo alieleza kuwa aliweza kumaliza mchakato wote wa maombi kwa urahisi na hakukuwa na kizuizi chochote katika kupata kibali. Kufuatia hatua hiyo, mjadala kuhusu sheria za silaha umeongezeka nchini humo, huku wanasiasa na wafuasi wa sheria za silaha wakijadili iwapo mchakato wa kutoa leseni unahitaji kuboreshwa ili kuhakikisha usalama wa umma. Wakati huo huo, baadhi wa wakosoaji hatua ya ulemavu huyo, huku wengine wakitetea haki ya kumiliki silaha kwa watu wote bila kujali hali ya afya yake. Ni taarifa kutoka nchini Marekani. Hatimaye raia wa Marekani Terry Sander ambaye ni mlemavu wa macho ameibua mjadala baada ya kupata kibali cha kumiliki bunduki licha ya hali yake ya upofu. Mae Kassim Majaliwa atoa kauli tutajijenga kiuchumi mbele ya sera za Donald Trump. Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa amesema mabadiliko ya sera za Rais wa Marekani Donald Trump yanaifanya Tanzania iendelee kujiimarisha na kuwa na uwezo wa ndani na kuondoa utegemezi ili isitokee athari ya kuwataka Watanzania kutumia rasilimali za ndani ili kujenga uchumi. PM Majaliwa ametoa kauli hiyo bungeni jijini Dodoma wakati akijibu swali la mbunge wa Mbozi George Mwenisongole ambaye alitaka kufahamu kuhusu mipango ya serikali kulingana na mabadiliko ya sera za nje ya nchi ambazo zinatarajiwa kuathiri sera za elimu, afya, uchumi za Tanzania. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alisema ni kweli kwamba serikali yetu inaheshimu sera za mambo ya nje na tunafanya mikataba kwa mujibu wa sera hizo kama ambavyo tumekubaliana na nchi hizo kwenye maeneo mbalimbali. Tumeanza kuona nchi yenye uwezo mkubwa ikiwemo Marekani ikibadilisha sera zao, na mabadiliko hayo yanaathiri baadhi ya nchi, lakini pia hata nchi yetu inaweza kupata athari. Majaliwa aliendelea kusema kuwa muhimu kwetu ni kuhakikisha kwamba tunajiimarisha kwa kuwa na uwezo wa ndani. Ili kuhakikisha kwamba tuendelee kuwa wategemezi, ni lazima tujiimarishe kwenye mipango yetu, bajeti zetu ziweze kumudu kuelekea katika maeneo yote ikiwemo maeneo hayo ya afya pamoja na elimu. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Hatimaye Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa amesema mabadiliko ya sera za Rais wa Marekani Donald Trump yanaifanya Tanzania iendelee kujiimarisha na kuwa na uwezo wa ndani na kuondoa utegemezi ili isitokee athari za kuwataka Watanzania kutumia rasilimali za ndani ili kujenga uchumi. Hatimaye Donald Trump atoa kauli waliobadili jinsia wasishiriki michezo ya wanawake. Rais Donald Trump wa Marekani ametia saini agizo lililopiga marufuku wanaume waliobadili jinsia kushiriki katika michezo ya wanawake, ambapo amesema kuanzia sasa michezo ya wanawake itakuwa ya wanawake peke yao. Donald Trump ametia saini agizo hilo akiwa amezungukwa na wanariadha wanawake katika ikulu ya White House, ambapo amenukuliwa akisema, kwa agizo hili vita juu ya michezo ya wanawake imekwisha.
Na tutatoa mfano mingi na kile kinachotajwa kuwa wanaume wanaodai kuwa wanawake walikuwa wakiiba ushindi wa wanawake. Suala la wanawake waliobadili jinsia kushiriki katika michezo ya wanawake lilikuwa gumzo kubwa na lenye mgawanyiko kuelekea uchaguzi wa Novemba nchini Marekani, ambapo katika kampeni zake na hata baada ya kushinda uchaguzi, Trump aliwataja wanawake waliobadilika kuwa wanaume na kuahidi kuwazuia wanaume walioshiriki michezo ya wanawake. Ni taarifa kutoka nchini Marekani. Hatimaye Rais wa Marekani Donald Trump ametia saini agizo alilopiga marufuku wanawake waliobadili jinsia kushiriki katika michezo ya wanawake, ambapo amesema kuanzia sasa michezo ya wanawake itakuwa ya wanawake peke yao. UWT watoa kauli kwa Tundu Lissu. Mwenyekiti wa Jumuiya ya Wanawake wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa UWT Mary Pius Chatanda amekionya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na kutaka viongozi wake wachunge lugha za kuzungumza na Rais na Amri Jeshi Mkuu Daktari Samia Suluhu Hassan iwe ya staa na ya heshima. Mary Chatanda amesema Dodoma katika mkongamano la wanawake kuelekea miaka 48 ya Chama cha Mapinduzi CCM. Mary Chatanda amesema tumesikia na tumemsikia mwenyekiti mpya wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ndugu Tundu Lissu akisema kuwa wanazungumza na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa lugha atakayoielewa. Sasa UWT tunamwambia mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, hiyo lugha ambayo Rais Samia ataielewa, hiyo lugha ya staa na heshima kwa Amri Jeshi Mkuu wa nchi, na vinginevyo zitakuwa lugha kama walizozitoa huko nyuma, hususan kipindi cha kujadili mkataba wa bandari mwaka 2023. Na wakumbusha kuwa Daktari Samia Suluhu Hassan analo jeshi kubwa imara la UWT. Ni taarifa kutoka huko Dodoma. Hatimaye mwenyekiti wa Jumuiya ya Wanawake wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa UWT Mary Pius Chatanda amekionya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na kutaka viongozi wake wachunge lugha za kuzungumza na Rais na Amri Jeshi Mkuu Daktari Samia Suluhu Hassan iwe lugha za staa na za heshima. Serikali yatoa kauli wachambuzi wote ya masuala ya soka waende shule. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeendelea kusisitiza kuwa watu wote wanaotaka kufanya kazi ya uchambuzi wa soka katika vyombo vya habari nchini wanatakiwa kusoma kozi fupi kabla ya kuanza kufanya kazi hiyo katika vyombo vya habari, ikiwa ni kwa mujibu wa sheria ya huduma ya habari ya mwaka 2016 kifungu cha 19. Kauli hiyo imetolewa bungeni Dodoma na naibu waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Hamis Mwinjuma maarufu kama Mwana FA alipokuwa akijibu swali la mbunge wa jimbo la Mlalo Rashid Shangazi aliyeuliza kama ifuatavyo: tunayo changamoto kubwa ya habari za mipira kuwa zinapotoshwa sana. Je, serikali iko tayari sasa kuwapa mafunzo maalum waandishi wa habari za michezo? Naibu Waziri Mwinjuma alijibu kwa kuelezea ifuatayo: wachambuzi hawapendi kusikia jambo hilo, lakini ni kweli unaposikia kwamba hili linapaswa kufanywa kwa sababu liko kwa mujibu wa sheria. Anataja kabisa aina ya watu wanaotakiwa kukaa kwenye vyombo vya habari na vigezo ambavyo wanatakiwa kuwa navyo kabla ya kuruhusiwa kufanya hivyo. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Hatimaye serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeendelea kusisitiza kuwa watu wote wanaotaka kufanya kazi ya uchambuzi wa soka katika vyombo vya habari nchini wanatakiwa kusoma kozi fupi kabla ya kuanza kufanya kazi hiyo katika vyombo vya habari, nikiwa ni kwa mujibu wa sheria ya huduma ya habari ya mwaka 2016 kifungu cha 19. Raia wa Marekani Terry Snyder ambaye ni mlemavu wa macho ameibua mjadala baada ya kupata kibali cha kumiliki bunduki licha ya hali yake ya upofu. Terry Snyder ambaye anatumia fimbo maalum ya matembezi aliweza kufuata mchakato wote wa maombi ya kibali cha kumiliki silaha, jambo ambalo limezua maswali kuhusu sheria za udhibiti wa silaha nchini Marekani. Aidha, mlemavu huyo alieleza kuwa aliweza kumaliza mchakato wote wa maombi kwa urahisi na hakukuwa na kizuizi chochote katika kupata kibali. Kufuatia hatua hiyo, mjadala kuhusu sheria za silaha umeongezeka nchini humo, huku wanasiasa na wafuasi wa sheria za silaha wakijadili iwapo mchakato wa kutoa leseni unahitaji kuboreshwa ili kuhakikisha usalama wa umma. Wakati huo huo, baadhi wa wakosoaji hatua ya ulemavu huyo, huku wengine wakitetea haki ya kumiliki silaha Kwa watu wote bila kujali hali ya afya yake. Ni taarifa kutoka nchini Marekani. Hatimaye raia wa Marekani Terry Shaina ambaye ni mlemavu wa macho ameibua mjadala baada ya kupata kibali cha kumiliki bunduki licha ya hali yake ya upofu.